Habari, naitwa Aminata Katimba, ni kiongozi wa wanawake ambaye nimejikita katika kuwasaidia wanawake namna ya kumiliki vipato vyao wenyewe. Leo nimepata fursa ya kuhudhuria semina iliyoandaliwa na Mr. Joel Nanauka ambaye alimwalika dada maarufu mtoto wa marehemu Dr. Myles Munroe anayeitwa Charissa Munroe. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana kwenye hii semina, ikiwemo ni uongozi, namna ya kuwa kiongozi, lakini kitu kikubwa zaidi nilichojifunza ni namna ya kuweza kugundua purpose yako kama mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu anapozaliwa anakuwa tayari ameshaandaliwa kuwa mtu wa aina fulani. Na kitu nilichojifunza kwa huyu dada ni kwamba watu wengi wanatamani sana kuwa kama aina fulani ya watu ambao wamefanikiwa, lakini wanashindwa kujua ni kwa namna gani wale watu wameweza kufanikiwa mpaka wakafika pale. Kwa mfano, alitoa mfano wa kwake yeye binafsi kwamba kuna watu wanatamani kuwa kama yeye, lakini hawajui yeye amepitia changamoto gani. Ameweza kufiwa na wazazi wake wote wawili, amepitia shida nyingi sana, tabu nyingi sana. Lakini je, wewe mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye, je, uko tayari kukinywa kikombe ambacho yeye amekinywa? Uko tayari kupoteza wazazi wako wawili ili ufike pale ambapo unapofika? Kwa sababu jinsi unavyotamani kuwa, tegemea kupata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo, ukitaka kuwa mtu wa aina fulani, tegemea kupata changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tumeweza kujifunza vitu vingi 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 vingi. Lakini pia akatuelimisha namna ambavyo unaweza kukivuka kikwazo cha uoga. Uoga ni ishara ya kukupa kwamba unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo the moment unapata ule uoga wa kitu fulani, ndipo hapo unapotakiwa kukomelea misumari kwa ajili ya kuvuka ule uoga. Ninashukuru sana kwa watu walioandaa hii semina. Ninamshukuru sana Mr. Joel Nanauka, ni mtu ambaye anaelimisha watu wengi sana, hususan mimi kupitia training zake, kupitia vitabu vyake, hususan kitabu cha Nguvu ya Mwanamke kimenisaidia sana kuweza kujijua mimi ni mwanamke wa aina gani, nguvu sita ambazo mwanamke ameumbwa nazo na namna ya kuzitumia, namna ambavyo unaweza kutumia nguvu zako kufanikisha jambo fulani na namna ambavyo unaweza kuvivuka vikwazo. Kwa hiyo tuendelee kumfuatilia Mr. Nanauka pamoja na madarasa yake na vitabu vyake ambavyo anakuwa anavitoa. Tuvinunue kwa wingi, tuvisome kwa wingi na pia tuweze kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Asanteni sana.